Umeona ati kichwa ya mtu imepatikana kwa shule, kwa primary school. Kuna kichwa ya binadamu imepatikana kwa primary school. Guy, hiyo mambo na imestua watu. Hii imestua watu guys. Piga like the video hapo, ukae na usikilize, twende na wewe pole pole nikuelezee this trending. Hii story imejitokeza, sijui kama umeona. So, kuna hii kisa imetendeka pale Sabatia. Sabatia iko Vihiga. Kuna Sabatia Primary School, kichwa ya binadamu bila mwili imepatikana pale kwa shule. So kulikuwa hivi. Kuna mtoto baada ya assembly asubuhi, wakaenda class kidogo kidogo, wale watoto wanakuanga wanakimbia kwa choo kujisaidia. So wakati huyu mtoto alifika kwa choo, alipatana na kichwa ya mtu. Mtoto akapiga nduru, akarudi mbio mpaka kwa class. Venye alirudi kwa class, akakuja akaita mwalimu. Akaambia mwalimu, mimi nimeona kichwa ya kuna kichwa ya mtu iko kwa choo na kichwa yenyewe ni kama imekatwa na haina damu. Hii, maajabu iko hii dunia. Maajabu iko hii dunia watu wangu. So mwalimu kwanza hakuweka tension kwa walimu wengine ama kwa wanafunzi, akatoka na huyo mtoto polepole. Wakaenda mpaka wapi? Kwa choo yenyewe. Na kuambia venye walifungua hivi choo, mpaka mwalimu mwenyewe alistukia amepiga nduru. Alistukia na yeye pia amescream. Kwa sababu kitu ambayo mwalimu alipatana naye ni maajabu watu wangu. Alipatana na kichwa ya binadamu haijawekwa kwa kitu yoyote ati imefungwa, ati utasema sijui ilikuwa imewekwa. Kichwa imesimamishwa hivi vizuri, kichwa imekatwa hapa hivi, imesimamishwa na imeface mlango na imetoa macho. Hiyo ni kitu imetendeka pale Vihiga. Shule inaitwa Sabatia Primary School. Sijui kama umepatana na hiyo news. Sasa mwalimu venye aliona hivyo, mwalimu alikuwa almost a faint. Akakimbia mbio, akaenda akaambia head teacher. Head teacher akaambia deputy, walimu wote wakakusanyana na wanafunzi wote wakakuja, wakaona nduru ikapigwa kwa hiyo shule. Wanafunzi wakapiga nduru, wanafunzi wakapiga nduru, wenye wanastuka, wana faint, wakafaint. Yani maajabu na visarakasi, drama. Drama imekuwa kwa hiyo shule leo. Wanafunzi wengine wamefaint, walimu wengine wamestuka vibaya sana. Saizi venye tunaongea na wewe, imebidi Ministry of Education ya kaunti ya Vihiga ifunge hiyo shule mara moja, kwa sababu ya venye traumatize venye watoto wame experience. Yani watoto ukiwaangalia watoto hiyo shule wako confused, hawaamini kitu ambayo wameona. Unajua hiyo kitu hata wewe ukiona lazima utastuka, hata kama wewe ni nani. Imagine umefungua hivi choo, unapatana na kichwa imewekwa hivi karibu na shimo ya choo, imeface mlango, imekata, yani imekatwa kichwa ya binadamu ya mama na imeangalia mlango na macho imekondoa hivi kama hizi zangu zenye mnapenda kuichongoa. Guys. Na hiyo story ikatukumbusha ile story ya Lucy WAMAITHA. Nani anakumbuka Lucy WAMAITHA? Mikono juu kwa class. Wangapi? Lucy WAMAITHA, mwenye hajui story ya Lucy WAMAITHA ni yule msichana alipoteanga January 25. January ilikuwa January 15, January tarehe 15, 2025 hii mwaka. Huyu Lucy WAMAITHA alikuwa anatoka pale Thika, Kiambu County. Na alipoteanga wakati alikuwa ameenda trip na bosi wake. Mnakumbukanga hiyo story ya huyo Lucy WAMAITHA. Na few days ama few weeks ikapita, huyu Lucy WAMAITHA alipatikananga na mwili, yani body part zikiwa missing. Alipatikananga na subwoofer. Subwoofer, yani kichwa haikukua, ilikuwa hapa kifua na hapa na tumbo. Subwoofer.
Alikuwa nusu, ni nusu ama ni quarter, miguu, mikono, kichwa yote haikuwahi patikana. Na wakatafuta, wakatafuta, wakatafuta. In fact, ndio ijulikane hii mwili ni ya nani, ni DNA ilifanyikanga. Wakati mama yake aligundua msichana yake ako missing na kuna mwili inasemekana imepatikana, alienda DNA na by the way akaconfirm ilikuwa ni huyo Lucy. Na hata mwezi ijaisha tangu Lucy azikwe, amekaa almost 2 months wakitafuta hizo body part, wakitafuta hata miguu na mikono na nini ipatikane, angalau wangemshona wamuzike na parts zake, lakini hazikupatikana. Watu wangu, piga like the video tukisonga. Kama huja like the video, make sure ume like na utulie polepole. Hivyo umetulia, tulia hivyo, nikupe maneno. Najua kuna mtu hajai sikia hii story. So after familia ya Lucy WAMAITHA kutafuta mwili yake, kutafuta body part yake kila mahali, wakatoa mpaka pesa, mwenye atapata kichwa ama miguu ama mikono ya WAMAITHA alete. Haikupatikana. Ikabidi wakazika Lucy akiwa nusu mwili. Nusu mwili. Alizikwa tu kifua hapa chini. Pati zingine zilikuwa zimeenda kama vile nyonyo, mikono, miguu, kichwa zilikuwa zote zimeenda. Sasa na ndo hii tena kichwa imepatikana ikiwa wapi? Vihiga. Tena kwa shule. Na hiyo shule yenyewe imetoka kuzika headmaster wao ambaye alikufa tena kwa njia tatanishi. Saizi ndio hiyo tena ati kichwa ya mtu mwanamke inapatikana wapi? Kwa choo ya shule yenyewe. Sasa sijui hiyo kichwa ni ya WAMAITHA ama hiyo kichwa ni ya mtu mwingine tena amekatwa mwenye very soon tutasikia tena kuna mwili imepatikana mahali bila kichwa. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu imeanza kufanyika. Unaweza penda pale tu search Vihiga latest ama Sabatia Primary. Kuna news hapo imechapishwa pale kwa Facebook. Hata iko kwa Phoenix, iko kila mahali na trend. Watu wangu, kama huja subscribe guys, make sure umesubscribe, umepiga like na umesubscribe na ume share the video. Niliwaambia hapa ndo home of the best latest. So kama huja subscribe, sijui unangoja nini bwana. Subscribe, like the video manze. Na mimi nawapenda sana na may God bless you so much. Mungu awabariki na awalinde, si ndio? Leta, wacha niwatafutie ingine.